Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado ulikuwa subscribe, fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Na mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV. Leo nakusogezea historia fupi kutoka katika kisiwa cha Saanane, ambapo kisiwa hiki kinapatikana mkoa wa Mwanza. Ni kisiwa maarufu sana. Kisiwa cha Saanane ni hifadhi ya taifa la Tanzania na ni hifadhi ndogo yenye eneo la kilomita za mraba 2.18 na iko umbali wa kilomita 2 kusini magharibi kutoka katika jiji la Mwanza katika ghuba ya Ziwa Victoria nchini Tanzania. Hifadhi hii ilianzishwa kama bustani ya kwanza ya wanyama nchini Tanzania mwaka 1964 na ikawa hifadhi kamili mwaka 2013. Lengo la kuanzishwa kwake ilikuwa ni kuhamasisha uhifadhi wa wanyama na kuelimisha jamii pamoja na kutoa nafasi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kupumzika katika bustani hiyo. Jina la hifadhi hii ya Saanane lilitokana na mwanzilishi wa bustani iitwayo Saanane Chawandi kati ya mwaka 1964 na mwaka 1966. Wanyama mbalimbali walihamishiwa katika kisiwa hiki. Wanyama hao ni pamoja na mbogo, digidigi, tembo, pofu, pongo, swalapaa, ngiri, pundamilia, kima, twiga, nungunungu, mamba na kadhalika. Wanyama wakali kama faru na mbogo walifungiwa na wanyama wapole waliachiwa huru. Bustani hii iliachwa kuwa pori la akiba mwaka 1991.
Mimi naitwa Beatrice Modest Kesi, ni mkuu wa hifadhi ya kisiwa hiki cha Saanane. Kwa sasa naweza nikasema kwamba mahudhurio sio mabaya sana kwa upande wa Tanzania, wale wakazi wa kutoka East Africa, Afrika Mashariki, sio mbaya kwa sababu tumejaribu kutangaza, angalau watu wanaanza kupata ufahamu, wanaanza kutembelea hifadhi. Bado kidogo wageni kutoka nje ni wachache, na wale wakazi, yani wale
Wakazi wa Mwanza wenyewe.
wakazi kwa maana wageni wanaofanya kazi nchini Tanzania tunawaita expatriate, bado hao ni wachache. Lakini kwa Watanzania, kwa hususan watu wa Mwanza, kwa kweli tunaweza kuona mwamko unaanza kurudi, lakini bado haijafikia ile miaka ya 90 ambako walikuwa wengi wanakuja mpaka kwa mwaka unakuta wanafika watu 20,000, lakini sasa hivi bado. Kisiwa cha Saanane naweza nikasema kina historia ndefu. Historia ya kisiwa hiki cha Saanane inaanza mwaka 1964, ambapo serikali kipindi hicho ikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilinunua kisiwa hicho kutoka kwa mzee Saanane Chawindi ambaye alikuwa ni mkulima na mfugaji pamoja na mvuvi ambaye aliishi katika kisiwa hicho cha Saanane. Kimsingi kisiwa hicho cha Saanane kilikuwa ni cha mzee Saanane Chawindi. Kwa hiyo mwaka 1964 serikali ikanunua eneo hilo na ikafanya eneo hilo kuwa sehemu ya kutunza wanyama wenye vizuizi kama zoo, ilijulikana kama zoo. Kwa hiyo kulikuwa na wanyama aina mbalimbali ambao walikuwa wanafungiwa kwenye vizuizi, walikuwa hawatembei. Wanyama kama simba, faru, tembo walikuwepo, lakini kwenye vizuizi. Lakini mwaka 1964, kati ya 64 mpaka 68, hifadhi hii enzi hizo ni bado ni zoo, ilikuwa inatumika kama sehemu ya kutunzia wanyama wakati serikali ilikuwa inasafirisha wanyama kutoka kupeleka wanyama kisiwa cha Rubondo ambacho ni kisiwa mojawapo katika visiwa vya Ziwa Victoria. Kwa hiyo wanyama mbalimbali waliokuwa wanapelekwa kule Rubondo walitunziwa kwanza kisiwa cha Saanane, walipumzishwa pale kwa sababu hiyo ilikuwa inatumika kupumzisha wanyama, kwa sababu wanyama wanapokamatwa Wanasafirishwa, wengine walikuwa wanasafirishwa umbali mrefu. Kwa hiyo kabla ya kusafirishwa tena majini walikuwa wanapelekwa pale kisiwa cha Saanane, wanapumzishwa, alafu basi safari inaendelea ya kuwasafirisha kwenye maji kuwapeleka kisiwa cha Rubondo. Lakini tukienda mwaka 68, baada ya 68 mwaka 1993, hifadhi hii eneo la Saanane sasa lilipandishwa hadhi na kuwa game reserve, kwa maana ya pori la akiba. Sasa ilitoka kwenye ile status ya zoo ikaenda kwenye status ya pori la akiba, game reserve, ambayo ni status ya juu kidogo, ambako kuna ulinzi thabiti zaidi na wanyama wanaangaliwa kwa karibu zaidi. Baada ya hapo tarehe 1 mwaka 2013, kisiwa cha Saanane kilipandishwa hadhi na kuwa hifadhi za taifa. Kwa hiyo ikawa ni miongoni mwa hifadhi za taifa Tanzania. Na mpaka sasa hivi kisiwa hichi cha Saanane kina visiwa vingine viwili. Kuna upande wa kusini mwa hifadhi kuna kisiwa cha Chankende kubwa na Chankende ndogo. Sasa ukijumuisha hivi visiwa viwili pamoja na kisiwa hiki cha Saanane, jumla ni visiwa vitatu na eneo la maji, kinafanya hifadhi kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 2.18 kubwa, kwa sababu baada ya kupandishwa hadhi ya kuwa hifadhi za taifa, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limewekeza zaidi kwenye kuendeleza miundombinu, lakini pia katika kutoa yale magofu ambayo yalikuwepo ya kihifadhi wanyama kwenye kizuizi. Kwa hiyo tumejaribu sana kuvunja yale magofu ambayo yalikuwa yanatumika kuhifadhi wanyama na kufanya kisiwa hiki kiwe na uasilia zaidi. Na baada ya hapo tumeendelea pia kuongeza wanyama ambao wako kwenye wanazunguka, hawakai tena kwenye vizuizi. Kwa hiyo tumejaribu sana kurudisha kisiwa hiki cha Saanane katika uasilia kwa kuvunja hayo magofu yaliyokuwa yanaweka wanyama, lakini pia kwa kung'oa miti, mimea mbalimbali ambayo sio ya asili. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kufanya kisiwa hiki tena kiwe na mvuto wa kiasili. Hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane ina vivutio vingi. Kwa sasa hivi tumeendelea kuboresha vivutio na mpaka sasa hivi tunaweza tukasema ukija hifadhi ya Saanane utaona wanyama mbalimbali. Tuna simba, wako simba pale wawili, lakini pia tuna nyumbu, kuna pundamilia, kuna tumbili. Tumeongeza pia wanyama aina ya dikidiki, lakini pia kuna wanyama kama fisi maji wanapatikana katika kisiwa cha Saanane. Vile vile kisiwa cha Saanane kina aina mbalimbali za wanyama aina ya reptilia. Kuna mamba unaweza ukawaona, vile vile unaweza ukaona nyoka, lakini sio kwa urahisi sana, huwa wanajificha sana, mara chache tunawaona. Mamba nimeeleza unaweza ukawaona, kuna kobe unaweza ukawaona, lakini pia mbali na wanyama hawa, kisiwa cha Saanane kina ndege zaidi ya aina 70 za ndege mbalimbali. Na ndege hawa kuna wengine hadi wanatoka kwenye mabara mengine, tunaita migratory birds. Wanakuja kama pelicans, wanakuja, unaweza ukawaona. Kwa hiyo ni kisiwa ambacho ukitembelea kipindi cha Novemba mpaka mwezi Machi, ambapo kisiwa kina ukijani, unaona ndege wa aina nyingi. Inakuwa kama bustani ya Eden. Kwa kweli unafurahia.
Na muonekano wa Ziwa Victoria katika kisiwa cha Saanane ni kivutio kikubwa, na vile vile muonekano wa kisiwa cha Saanane uwepo katika mkoa wa Mwanza ni kivutio kingine kikubwa pia. Hifadhi hii inafikika wakati wowote katika mwaka, Na ili uweze kufika katika hifadhi hii lazima utumie usafiri wa boti ukitokea katika mji wa Mwanza. Mtazamaji wa Zainab Online TV, nimeweza leo kukusogezea historia fupi ya kisiwa cha Saanane, kisiwa ambacho kinapatikana katika mkoa wa Mwanza na ni kisiwa kidogo kabisa. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV. Endelea kusubscribe, kushare pamoja na kucomment, lakini usisahau kulike pia.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.